Apewe sifa. Wito ni tofauti, na inafaa kwa mahali popote utakapokanyanga, elewa ile roho iliyo mahali pale, sababu ukielewa ile roho iliyo mahali pale, hata kama ni ya mchungaji, Mungu atakuwa msaada wako mkubwa. Bwana apewe sifa. Sababu kama nitafikia mahali uniache na nianze kutafuta karai na maji, nianze kukutabiria kwa maji, si hii ni Illuminati? Huyo ni mtu ambaye alichukua hii Biblia na akaenda akafungua kanyumba ili atafute watu wa Mungu ndio awatese. Kama ushasikia wito ama sauti ya Mungu, hauwezi fanya vitu kama hizi, na watu wengi hizi vitu ndio wanatumia. Sawa? Na nyinyi wote mnafurahia sana wakati ambao unaenda mahali unaambiwa mchawi wako ni fulani. Hiyo ndio mnataka. Hata ukiitishwa 10,000 ndio utatoa. Utatoa. Na hiyo roho inatoka kwa hiyo maji inaongea. Na ili vile inaongea inafanya uchukiane na mtu ambaye si mchawi wako. Inaleta uadui katikati yako na rafiki yako. Inaleta uadui katikati yako na baba yako na mama yako. Lakini ukisimama na Mungu aliye hai, hata wewe utanenewa. Hata wewe utanenewa.
Amen.
Na hutafikia kudhulumiwa.
Amen.
Kuna vitu unaweza anzisha hata kama ni biashara ikose kuenda mbele, kwa sababu kuna mtu alifanya nini? Alikamata. Na huwezi elewa pasipo na kuwa na roho. Amen.
Amen.
Na ndio nawaambianga hizi madhabahu zinaongeanga. Tuko pamoja?
Yeah.
Yeah. Tuko pamoja?
Yes.
Hii ambayo tulijenga imejengwa na hawa wazee wote. Kama ingekuwa na vitu zangu ningeijenga peke yangu. Hata ingekanyanga mtu. Halo? Halo? Haingekanyanga mtu. Na hata hapo chini tumeijenga, kuna vitu nilitoa hapo na ni vitu mzito sana. Nikangojeka wiki mzima kwa sababu ya hiyo. Leo hii asubuhi ndio nimeichomea nje. Halo? Chunga. Fanya nini? Chunga. Unaweza tembea hii Nairobi sana sana kama unapitia mahangaiko, matatizo. Kumbe ni madhabahu ambayo ulikanyanga haikuwa na Mungu na ikaanza kukufuata. Kama sasa wanaambiwa watateseka mpaka warudi. Ha? Hiyo ni laana ama si laana? Hiyo ni laana direct. Na usipopata mtu wa kuitoa juu yako, unadumu nayo maisha yako yote. Hello? Bwana apewe sifa. Wapi Grace? Umesikia? Umesikia? Utatafuta, utaenda huko. Utaenda. Familia umesikia? Eh. Simulikuwa na baba. Wacha ni mulimuita ndati. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hizi vitu unaona, acha niongee hivyo, zimesimamishwa hii COVID zinaongea. Tuko pamoja? Zinaongeanga hizi. Unaona hiyo kasehemu? Hapo hii inaitangwa ukumbi. Mahali ambao watu wanakutania wasikilize neno la Mungu. Hiyo kitu ya kuwekelea Biblia ni kitu inakuanga na nguvu nyingi sana kutoka juu mbinguni. Amen. Na nikiwa siwezi omba na sina Mungu ambaye anaweza niletea watu, nitatafuta miungu ya kuniletea watu.
Amen. Amen.
Tuko pamoja? Si rahisi mambo haya nakwambia hapa kusikia yakiongelelewa mahali. Kama sina Mungu wa mbinguni aniletee watu, nitatafuta mzimu nilete niweke hapa avurute watu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Njooni tutafute Mungu, tuache mambo na kutangatanga. Tutabeba vitu ambazo vitatuhangaisha mpaka uzeeni. Kama wewe hujawahi kutana na uchawi, nishakutana na uchawi. Nilikwambia hakuna nyama yangu ya ndani sijui, na hiyo ni uchawi. Sasa nichezee Mungu, nikirudi pale pale, nani atanitoa? Kuna kijana alikuwa anaongea kwa TV jana, alikuwa kwa Ezekiel. Halo? Halo?
Mwisho alimalizia kusema ya kwamba yeye kwanza, sikia ndio ujue hii Illuminati ni mbaya. Anataka mnisikilize. Huyo kijana anasema kuna wakati aliingia police station juu ya Taveta. Amen.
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 Pikipiki zimesimamishwa kwa milango, maaskari wamekaa kwa viti hapo kwa hiyo mlango. Akaenda akachukua pikipiki ya kwanza, hawamuoni, na akaiwakisha, akaendesha, hawasikii sauti. Hiyo ikaenda Tanzania. Akarudi tena, akuja akachukua ya pili, akauza hapo Taveta na hawakujua. Akaenda tena kwa mzee, alikuwa mzee wa Catholic, alikuwa anaomba rozari, apitiangi kwa mlango, anapitianga kwa kona ya nyumba. Akaenda akapata anaomba rozari, akachukua 15,000 kwa meza, akarudi tena hapo mbele tu kwa nyumba ingine, akachukua pikipiki na akatoka nayo. Akaulizwa na Ezekiel, na hii rozari haikukuaffect? Alisema aje? Haikumuaffect kwa chochote kile. Yaani alisikia tu iko na nguvu, akatetemeka kidogo, na yeye akajijaza nguvu. Sasa ikawa ile rozari haina nguvu. Akachomoka na 15,000, akaondoka na pikipiki ikaenda. Amen.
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 Sasa ndio aende akajitokeze. Ameitishwa shushu yake, hajawahi ona mzazi wake mmoja. Ameitishwa shushu na yeye ndio amemlea kutoka utotoni. Ameitishwa wazazi wake wawili, au anasikia kitu inamwambia asiwahi watoa. Anatafutwa, hata picha zake zimewekwa kwa maukuta, atafutwa uliwe. Amen. Alikimbilia huko apate msaada, lakini neno la mwisho alisema, ukitumikia Illuminati, ukitumikia majini na mapepo, mwisho kuna kitu utaitishwa ukose. Hapo ndio mwisho wako, hapo ndio inakuanga mwisho. Tuko pamoja? Jioni tutafute Mungu. Mimi niko hapa kutafuta Mungu aliye hai. Acheni niwaambie kitu. Amen.
Amen.
Na ndio unaona watu wengi, kwa sababu siwaambiangi wachawi wao ni akina nani, hawapendi nyumba hii. Wanakimbilia kule, wanaambiwa mchawi wako ni fulani, kutafanyika, kutafanyika. Kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mizimu inatumika. Nini? Mizimu inatumika. Kile utakachotegemea, omba Mungu akunenee. Hiyo ndio ukweli. Lakini usije hapa unikimbilie, ukuje hapa eti unipate hapa kwa meza, uanze kuniuliza kwanza mchawi wangu ni nani? Si hata Mungu amemuweka huo. Si upigane na hiyo roho ya uchawi itoke, ndio usafanye. Hata amesema ombea adui yako, ukibarikiwa ajionee na macho. Saa hii nikianza kuimba wimbo hapa tu wachawi, utaona watu wanaruka wanafika hapa juu. Ha? Hiyo sio njia ya mbinguni. Ya. Huyu mzee alikuja hapa bila nguvu, alikuwa amerogwa, saa hii anasimama. Hiyo mchawi ameaibika. Ya, atakuona ukitembea, hata wale wengine wote wamepitia hiyo mapito. Jioni tusemezane, jioni tutafute Mungu, jioni tutie bidii kutafuta uzima wa milele.
Amen.
Sasa hadi tuseme sasa, nataka huyu akuja hapa asimame hapa, tupitane kidogo, nimwambia hutawahi pata mtoto hata siku moja. Nimeongea na nani? Nimeongea na nani? Sio ni shetani? Huyo ni shetani. Tunafaa kusuluhisha kule kupitana kwetu, upendo wa Mungu urejee, safari iendelee. Hatufai kuchukiana kwa vyovyote vile. Maandiko inaniambia hauwezi penda Mungu ambao hujawahi muona na unachukia huyu. Huyu ndiye Mungu wako wa karibu, anaweza kukutolea. Nikianguka hapa, Mungu hataniinua, huyu atanishika. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Yeah. Jioni tusemezane, jioni tutafute Mungu. Wacha kutafuta miujiza, tafuta Mungu, tafuta Mungu. Miujiza itakujia pale katikati ambao Mungu ameonekana na atatenda maajabu. Amen.
Amina.
Yeah. Lakini kama tutatafuta huyo Mungu, hata hao walinena kwa anga zenu, si wataenda tu, nguvu zao zitaisha. Amen. Watakuona umebarikiwa, ndio wajue kweli wakati tulinena hatukufaulu. Amen.
Kwa hivyo wewe inua Mungu wako, tumikia lile jina na ile neno, ili Mungu akutukuze, ili Mungu akuinue na akupiganie vita, na zaidi ya yote akuandalie meza mbele ya watesi. Wacheni niwaambie, mahangaiko mengi ambayo tunahangaika, tunahangaika kwa sababu ya wachungaji. Kama hamjui, kama hamjui, badala ya nikuelezee vile ambavyo tutatafuta Mungu, nitakuitisha pesa. Hiyo pesa nifanyie budget, ukose kuzileta, ndio sasa ninene katika anga yako. Si uliitikia utaleta? Halo?
Yo.
Wewe, tunaelewana kweli? Ndani tunaelewana? Nikwambie ngiri 10, uniambie wacha niende nitafute ukose kurudi na zile ngiri 10 nilikuwa nangoje, utakuwa aje?
Nirudi. Nangojea. Nanena laana.
Ha?
Nanena laana.
Situombe Mungu akuinue ukuje hapa ushukuru. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Hiyo ndiyo tu njia ya Mungu. Ufaulu katika maisha, ukuje katika hii nyumba useme Mungu ameonekana kwangu na nimekuja ili nimpe sifa akiwa mbinguni. Hivyo tu na Mungu atatenda, na tutaenda mbali na tutainua injili ya kweli. Amen.
Amen.
Injili ya kweli itaenda mbali sana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo chukua hatua. Yaani mimi mchungaji sasa nifike kwa nyumba yangu nichukue karai niweke hapa katikati ya miguu, ha? Nianze kuita watu hapo, na Mungu akishuka hapo, ha? Mungu akishuka hapo hiyo dakika utakuwa aje? Ha?
Kiboko.
Ni ile radi ya Yesu unasikianga hapa nikisema. Amen. Yeah. Kwa hivyo kama huyo ndio uliita baba yako ya kiroho kuja hapa. Kama huyo ndio walikuwa baba yako, hivyo si unangojea nini? Andreas, kujeni hapa. Ana kuja hapa. Shika hiyo mafuta iko hapo mbele. Hiyo achupa shika hiyo. Pigeni magoti hapa. Ana ako wapi? Oh. Wambua ako wapi? Nipige magoti hapa. Kwa iliyo neno kwako ilitimia. Ha? Uliambiwa aje? Kama hiyo tutaongea tukiwa wawili. Ha? Iliyo neno kwako ilitimia. Sikieni. Wewe uliambiwa aje hautawahi tumika, si ndio? Ha?
Sasa hiyo karai unasema, unaona vile
Usipatie mic. Nimewaambia njooni tusemezane tutafute Mungu. Wacha hiyo kalai nasema, wacha niongezewe ingine.
hiyo maji ya karai unasema, unaona vile tumesimama hivi, alikuwa anaweka maji na anaweka chumvi.
Sikia.
Sana sana huyu alikuwa anatumika, kuna wamama wengine na anawaita anawaambia waingize mkono hivi. Sasa mtashtukia watu tu wameshikika, wameanza kuongea vitu hazieleweki, na anasema ati hiyo ni roho amewashukia.
Ngoja. Ile kitu ambao hamukuuliza ndio maji iwekwe hapa, iwekwe chumvi, iweke mkono, ufunguliwe. Hiyo maandiko iko wapi? Hiyo ndio swali inafaa. Amen. Saa hii nianze kuweka anointing kwa kalai hapa na chumvi, nitakusomea maandiko ndio tuvunje yale maagano ya mitego ambao umeruka kwenu ama umeruka mahali popote. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitakuletea maandiko ndiyo itimie kwa hiyo karai. Lakini sasa hiyo mimi sijawahi ona watu wakifunguliwa hivyo. Wapi uliona? Mkono kwa karai unaanguka huko ukiongea lugha zako. Ishaonekana mahali? Ha? Hiyo mafuta. Hebu inueni mikono yenu juu, peana hiyo mic. Acha tuvute kile mliandikiwa. Shikanisheni hiyo mikono tu ikiwa juu. Shika hiyo, shika hiyo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, uishie milele na milele, usiyeshindwa na jambo lolote duniani na hata juu mbinguni.
Yesu.
Baba, umetuokoa, umetufungua na hakika Bwana umetuinua, ili Bwana tukapate kukutukuza, ndiposa nyakati za mwisho Bwana tukapate kurithi uzima wa milele.
Baba. Yesu. Baba.
Baba, naombea watoto hawa, naombea watoto hawa, naombea watoto hawa mahali ambao Bwana walikuwa wanatumika, ulikuwa unapajua na ulikuwa unapaelewa vyema.
Baba. Yesu.
Chochote ambacho Bwana kilinenwa kupitia kwa nafsi zao na majina yao, naomba Bwana ukapate kushuka na ukapate kuachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Baba.
Achilia moto wa Roho Mtakatifu Bwana, ondoa kila roho iliyonenwa juu yao, ondoa kila laini iliyonenwa juu yao, kila roho iliyotumwa ichomeke na moto, ichomeke na moto sasa, iondoke katika anga zao, iondoke katika anga zao, iondoke katika anga zao. Mara ya kwanza naitoa, mara ya pili natoa, mara ya tatu natoa, mara ya nne natoa, mara ya tano natoa, mara ya sita natoa. Moto ndio huo, natoa kwa moto, natoa kwa moto, natoa kwa moto, natoa kwa moto, narejesha walichonyang'anywa, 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 iwe ni ndoa, iwe ni watoto, wapokee, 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 wapokee. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, wapokee katika jina la Yesu Kristo. Pia kama ni utumishi, na wakabidhi mikononi mwao.
Baba. Yesu.
Bwana, nanena katika anga yao, kawatumie kama vyombo zako, kawatumie kama watoto wako, kawatumie kama watumishi, kawatumie kama watoto wako. Mara ya kwanza watumie, mara ya pili watumie, mara ya tatu watumie, mara ya nne watumie, ya tano watumie, ya sita watumie, ya saba watumie katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Bwana, milango yao ifunguliwe, baraka zao zifunguke, maisha yao yafunguke, nyumba zao zifunguke, kwa sababu unastahili sifa zote.
Yesu. Bwana. Yesu. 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 Baba.
Wacha wakakutumikia katika roho na kweli, kwa uweza, kwa nguvu na kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo taomba na hata kuamini.
Baba. Baba. Amen.
Inua. Inua, inua, inua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika nyumba yako Bwana, nanena ukuu wako, nanena utukufu wako, nanena mamlaka yako, nanena ushindi wako kwa kila mmoja wetu Bwana.
Baba. Baba. Yesu. Baba. Yesu.
Tufunike na utukufu wako mahali popote ambao tulikanyanga, ambao wewe mwenyewe huko unaabudiwa.
Yesu.
Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako, kama kuna roho ama nguvu za giza ama nguvu za ufalme wa giza zilizoandamana nasi Bwana, ziondoe kwetu, ziondoe katika anga zetu, ili tukakutumikie Bwana kwa kujitolea Bwana na kwa kujituma Bwana, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, kwa sababu unastahili sifa zote. Yote tukiona akienda kutimia, Baba tukushukuru na pia tunasema ni asante. Bwana apewe sifa. Kuna swali inaulizwa tu, nyota zilienda wapi? Ha? Zilienda wapi? Nyota zilienda wapi? Ha? Hello? Nyota zilienda wapi? Ha? Kwani huku anapanga ukiibiwa nyota ungekatakata huyo mwizi? Bwana apewe sifa. Tunafaa kuwa na ibada ya nyota tafadhali. Amen. Tunafaa kuwa nayo, ndio kila mmoja arudishiwe kile ambacho alinyang'anywa. Bwana apewe sifa. Nyota ni kitu ambacho ni cha maana sana. Wakati ambao umezaliwa na umepewa kibali ambacho ni cha unabii, na unafika mahali unazunguka na hakuna kitu unaongea, tayari ishafanywa nini? Ishachomolewa. Watu wengi kile ambacho wanakataa katika makanisa ni siri ya Mungu kufunuliwa katika madhabahu. Bwana apewe sifa. Kufunuliwa pale katika madhabahu. Kama ninao siri, inafaa Mungu anene hapa ifunuliwe, ndiyo njia yangu irekebike, kwa sababu mbingu si yangu, ni yake. Amen.
Mimi sijakujengea mbingu pale na miti. Mbingu ni ya mwenyewe. Amen. Na kila mmoja atatoa maneno yake mbele za Mungu. Amen. Kwa hivyo tunafaa kutumika kwa uwazi. Kama ni kufunguliwa, ufunguliwe, tumikia Mungu. Kibali ambao alikupa, alikupa umpelekee kikiwa na faida. Sio mimi ati nikuje kuzima. Amen. Hata ningefurahia sana tufike hapa asubuhi moja tuambiwe ile makosa tumefanya ndio turekebike.
Amen.
Halo? Ndio turekebike. Nikijua naenda na hii njia na sio ya Mungu, nikibadilishwa nitafurahia sana.
Amen.
Nitafurahia sana.
Amen.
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 Na wewe furahia sana wakati ambao Mungu anakunenea, hata kama atanena kupitia kwa mwenzako. Halo? Hapo ndio tutafaidika. Hapo njia ya Mungu ndio itakuwa imefunguliwa. Hizi sana sana unaona ni kelele mingi ambazo hata hazitatupeleka mahali. Amen.
Amen.
Yeah, weka pete hapo. Kelele mingi ambazo hazitatupeleka mahali. Mtu muinulie Bwana mikono, tuendelee na ibada. Ombeni.